Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine tena wa kipindi chetu pendwa cha Mwanamke na Uzao Wake. Nikaribishe Roho Mtakatifu, yeye ambaye anatusaidia na yeye ndiye anayetufundisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema na kibali hichi. Nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, Mungu mwenye nguvu, Baba wa mbingu na nchi. Naomba neema yako wakati huu tena kwa jina la Yesu Kristo, neema ya kunena sawasawa kwa neno lako lenye uzima, neno lako lenye kufaa yule anayesikia, neno lako lenye kuponya, neno lako lenye taa ambayo Mungu wa miungu linaangaza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo na kubadilisha historia. Asante kwa sababu wewe mwenyewe utaenda kunena katika jina la Yesu, amina. Tutaenda katika habari ya kuangalia kwa habari ya viungo. Viungo jinsi gani vinatumika. Tunajua kwamba tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa si kwa matendo, lakini bado tunajua kwamba tunapokufa, nasema matendo yetu yanaambatana na sisi. Amina. Ingawa tunaokolewa, lakini matendo yetu yanamata. Tunaona katika Warumi sura ile ya 12 neno linasema kwamba basi na wasi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu, miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kumbe kuna dhabihu iliyokufa. Sasa anazungumzia miili iwe dhabihu iliyo hai, ibada ambayo ni takatifu inayompendeza Mungu. Ya kwanza ni mwili. Ya kwanza ni mwili. Jinsi gani huu mwili unakuwa umetolewa kivyote? Hiyo ndio dhabihu, hiyo ndio ibada, hiyo tena nasema yenye maana. Ngoja nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ngoja tusome Warumi 12 mstari ule wa kwanza. Unaweza ukaenda wa pili. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Miili iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada. Ibada yenye maana. Kumbe kuna ibada ambazo hazina maana. Kumbe kuna dhabihu ambazo sio takatifu. Kumbe kuna dhabihu ambazo hazimpendezi Mungu. Lakini anatuambia kwamba mwili ukitolewa vile ambavyo Mungu anataka, huu mwili ni dhabihu iliyo hai. Kuna dhabihu zilizokufa. Mwili ni dhabihu iliyo hai. Lakini pia dhabihu iliyo yenye maana, ibada yenye maana, ibada inayompendeza Mungu, mwili. Kumbuka kwamba mtu ana mwili. Mungu ni roho, shetani ni roho. Mtu huyu ambaye ana mwili, huu mwili ni dhabihu kubwa sana mbele za Mungu. Ni dhabihu iliyo kubwa sana. Lakini leo nitaenda tuzungumze pamoja, mwanamke popote pale ulipo, kwa habari ya viungo vyenyewe pia. Kumbe mwili unaweza kutolewa dhabihu, lakini isiwe mwili wenyewe kamili, lakini viungo vingine vikawa vimesalia mahali fulani vinatumika bado na Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi bado tunajua kwamba huwa hakubali kushindwa. Waebrania 12:4 pale anasema, ninaomba kabisa kabisa kufanya vita na dhambi. Anasema hamjafanya bado vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita. Kumbe ni vita kupambana na dhambi. Na dhambi ni Ibilisi mwenyewe, kwamba ni king'ang'anizi. Sio rahisi aachie kwa rahisi, aachie kiwepesi, aachie tu. Hata kama akiachia sasa hivi baadaye lazima atarudi tena kuchungulia. Naweza kurudi tena, naweza kurudi tena, naweza nikashikilia hata mahali fulani, naweza nikang'ang'ania hata kwenye sikio, nang'ang'ania. Kwa hiyo tutaangalia hapa, kumbe mwili unaweza kuwa umetolewa vizuri, lakini bado kuna viungo au kiungo kimoja bado akang'ang'ania hicho atakitumia. Tutaona kwenye Warumi sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi 14. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanao na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi. Viungo kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, viungo. Kwa hiyo mwili unaweza kuwa umeokoka vizuri sana, ukawa unaenda vizuri sana, lakini kuna viungo bado shetani kanang'ang'ania katika hivyo viungo, anavitumia, vinampa faida yeye, vinaleta faida. Anasemaje? Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma, kuleta udhalimu, kufanyia udhalimu kwa habari ya dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Dhambi haitawatawala. Kumbe kuna kutawaliwa na dhambi. Kumbe kuna kutawaliwa na dhambi. Kwamba mtu muda wote mdomo wake unanena kutetateta, kufanya hivi, kumbe unatawaliwa, huo mdomo unatawaliwa. Kwa hiyo kaokoka vizuri, amina, anaendelea na hivi na hivi na anafanya na haya na haya yani kwamba anasifiwa katika hayo, lakini inawezekana ulimi tu, inawezekana kinywa tu, inawezekana sikio lake muda wote linataka kupeleleza tu, kwa nani kuna nini, kwa huyu kuna vipi, nisikie niletewe nini. Sasa vitatafutwa tu, fulani uko wapi, njoo niambie, kwa fulani, oh, yani hilo sikio lina mambo ya utafiti kwamba Mungu anazungumza hivi, lakini mpaka atatafuta tena na huyu naye anasema nini na huyu, yani hariziki tu akasikia kile moja kwa moja cha Mungu mpaka tena tafiti hivi na hivi. Yamkini mguu hawezi kutulia, mguu muda wote ni kuchanja njia, ukitoka kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa hapa. Lakini yamkini pia hauchanji njia kwa namna hiyo, kwamba njia za huyu mtu au hatua zake muda wote zinaenda upotovuni, zinatembea upotovuni, au zinashuka shimoni moja kwa moja. Au yamkini pia tumbo likoje, liko sawa, linakula nini, linapokea nini, vinavyoliwa vikoje, vinavyoliwa vinaelekea wapi, vinafanya kazi gani, vinaleta impact gani. Yamkini moyo, kwenye moyo kumejaa nini? Unajua kuna vitu vingi ambavyo pia sisi hata kama watu tuko kanisani, lakini mimi niko sehemu ambayo kila siku nakutana na watu aina mbalimbali. Kila siku. Hata hivi ninavyosema sasa hivi hapa, nilikuwa na huduma kwenye ofisi. Nilikuwa na huduma kwenye ofisi na watu ambao wameokoka, tena wameokoka kwa miaka mingi sana. Lakini vitu ambavyo unavisikia huko ni vigumu, ni vigumu sana. Kwa hiyo unaweza kauliza kwamba inakuwaje kwamba hawa watu wanakuwa na vitu vigumu kama hivyo wakati tunajua kwamba tunamuita Yesu. Na ukiingia hapo kuombea hayo yote ni mapepo, ni maroho. Yameng'ang'aniaje kwenye mwili kwa kiwango kikubwa na kiwango kigumu katika hiyo, na hawa watu ambao wako kanisani kila siku au wanamuita Mungu. Tunaona kwamba mwili bado umetolewa, lakini viungo vingine au viungo sio vyote vimetolewa kwa dhabihu iliyo hai. Ibada takatifu ambayo ni ya maana, ambayo inampendeza Mungu. Kwa sababu kama haitakuwa takatifu, ina maana haitompendeza Mungu. Kama haimpendezi Mungu, ina maana yuko anayependezwa na hiyo, yuko anayependezwa na kiungo hicho, yuko anayependezwa. Kwa sababu kama nadhani kwamba wazazi tunalielewa hilo, wamama, mtoto akiwa uongo mongo tutapiga ule mdomo, acha uongo uongo, huu mdomo, kama ni mkono acha wizi, kama miguu peku peku utachapa ile miguu. Kwa hivyo hivyo ni hali ya kimbingu, ni Mungu ndivyo anavyofanya, kwamba mtu unaweza kaona mambo ya moyo, na tukienda daktari unaweza kusema kwamba unawaza nini, kwa nini moyo uwe hivi, kwa nini moyo hivi, lakini kiroho ni kwamba huo moyo umejaza vitu ambavyo si vya Mungu. Anasema kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi. Ina maana kwamba vimejaa vya udhalimu, vimejaa vya dhuluma, vimejaa vitu ambavyo si vya Mungu, sio dhabihu iliyo hai, sio haifanyi huo moyo haufanyi ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu. Miguu ndio usiseme, wengi hasa wanawake utasikia miguu inauma, miguu iko hivi, sio kwa ajili ya uzee. Na kwa nini uzee uumize miguu? Lakini utasikia kwamba miguu iko hivi, inashindwa kunyanyuka, inashindwa, inauma, inafanya hivi na hivi. Miguu hiyo inatembeaje? Tuko kwenye njia sawa? Tunatembea katika hatua zake? Kama haitembei katika hatua sawa na Mungu, adui lazima atavitumia. Ina maana vinatumika katika udhalimu, sio dhabihu iliyo hai, sio dhabihu yenye maana, sio dhabihu takatifu, sio ibada inayompendeza Mungu. Na katika hiyo, kama haimpendezi Mungu, yuko anayependezwa nayo hiyo miguu, huo moyo, hiyo akili, hicho kinywa, hilo jicho linapenda kuona nini, hilo sikio, kila kiungo ambacho kinatumika kikamfurahisha shetani, ina maana tayari kinapitisha udhalimu. Ina maana tayari ni dhuluma kwa dhambi. Ina maana inapitisha mauti. Kwa hiyo kama linaleta mauti, basi leo nazungumza kwamba tafadhali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Ule Wakorintho wa kwanza kule sura ile ya 6 mstari kuanzia ule wa 20, wa 15 mpaka 20 anazungumzia pia sasa basi mtukuzeni Mungu katika hiyo miili. Sasa basi kwamba tulikuwa tunatumika katika ulimwengu ule wa adui na tulikuwa watumwa wa adui, tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Waefeso anazungumzia hivyo, mlikuwa wafu kwa sababu ya ile dhambi mliokuwa mnatumika. Na sasa tukiwa tumeshajitoa kwa Kristo, bado kwa nini kiungo tena, bado kiungo fulani kiendelee kuwa katika hali hiyo ya mfu? Ina maana kwamba kinatumika katika hali ya dhambi, na mwivi haji ila aibe, Auwe, aharibu. Kwa hiyo chochote ambacho adui anakitumia ujue kwamba kinaishia kwenye mauti. Hata kama sasa hivi hakijaonekana hiyo mauti katika hali ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho mbele za Mungu ni kifo. Kimeshakufa hicho kitu, hakiko hai. Kama yuko tosini, kama yuko kwenye moyo, kama anashikilia mawazo, kama anashikilia ufahamu, kama anashikilia tumbo, kama anashikilia chochote ambacho adui anacho kinatumika tofauti, hicho kiungo tayari kiko kwenye shida. Lazima tunoti hiyo. Lakini pia mbali na kiungo kama mwili wa mtu mmoja, tukija pia katika habari ya familia, mume na mke ni mwili mmoja, ni kiungo ndani ya kiungo. Anasema ni nyama katika nyama, ni mfupa katika mfupa. Kwa hiyo katika habari ya ndoa tunazungumzia pia huyu mume na mke ni mtu ambaye ni nyama katika nyama, mfupa katika mfupa. Kwa hiyo huyu mmoja naye pia lazima aingie katika hicho kiungo, na yeye pia lazima awe dhabihu iliyo hai, ibada yenye maana ya kumpendeza, takatifu inayompendeza Mungu. Huyu mmoja asiwe katika hali ya udhalimu. Yaani mume na mke wote lazima kwenda sambamba katika habari ya kwamba mwili mmoja unakamilika katika habari ya me na ke. Me na ke. Wakorinto wa kwanza pale sura ya 11 mstari wa 3 nasema, nataka mjue kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kuna mmoja mwingine leo kanipigia simu kwamba kaota kichwani kagongwa nyoka. Nikiwa ofisini kaniambia kwamba kaota kichwani kagongwa nyoka, wakati mimi nikiwa katika maombi haya. Kwa hiyo hicho kichwa kuna mara mbili, kwamba kama Kristo ndiye kichwa, ina maana kwamba tayari yeye hana wokovu, au la, kwa upande mwingine kwamba kile kichwa ni nini? Mume wake tayari kashaachiliwa roho ya mauti. Nyoka akigonga ina maana kwamba mauti, laana, sumu, uasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo eza mume hayupo au yeye mwenyewe tayari Kristo wake hayupo, kwa sababu nyoka tuliambiwa kwenye Mwanzo 3 kwamba atagonga kisigino, lakini tunaona kwamba huyu kagonga kichwa. Kwa hiyo hapo lazima huu mwili haujakaa tena sawa, hauwezi kuwa tena sawa, viungo hivi haviko tena sawa. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, lakini na viungo kwamba huyu yuko vizuri, yuko kanisani, lakini anaona nyoka kagonga kichwa. Angewezaje kugonga kichwa kama Kristo ni kichwa? Okay, yamkini pia ni mume, kwa sababu pia sikuweza kuingia na nilikuwa na huduma pia na watu wengine pamoja na mambo ya ofisi, lakini ni wakati huo nikiwa naendelea nikampa maandiko ya kupita hapo ili tuungane naye baadaye. Na kuja hapa kwamba nikiwa katika haya maombi ambayo Roho Mtakatifu ameniongoza kuhakikisha kwamba viungo vinatolewa kuwa hai vyote mbele za Mungu. Huyu kumbe viungo vyake haviko hai, na ndio maana inaonekana kwamba nyoka sasa anakuja anafanya nini? Anagonga kile kichwa. Kama kichwa kikiwa kimegongwa, kinaachiliwa sumu ambayo inaleta mauti, inanena laana, inanena uasi, inanena kitu kingine hapo tofauti. Iliingiaje hivi vitu? Kwa hiyo tunaona kwamba tayari kuna shida hapo. Lazima kichwa hichi ambaye eza kama ni mume, basi huyu mume lazima kwamba atakuwa kwenye hali mbaya, na kama pia ni yeye mwenyewe, basi tayari wokovu haupo. Ndio maana tunaona kwamba nyoka anagonga. Anasema kwamba dhambi isitawale ndani yenu inayopatikana na mauti. Msiendelee kuvitoa viungo vyenu, lakini vitoeni kuwa dhabihu iliyo hai. Jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai, walio hai. Kwa hiyo kichwa lazima kiwe hai, macho lazima yawe hai kwa Mungu, yaone sawa sawa kama Mungu, yasikie kama sawa sawa, kunena sawa sawa, kuwa na mikono ambayo inatenda sawa sawa yale mapenzi ya Mungu, yale makusudi ya Mungu, ile ambayo Mungu anafanya. Kama ni kutoa, basi itoe sawa sawa mbele za Mungu. Kama ni kufadhili, kama ni kufanya hivi na hivi, na kama kuwajibika kwa ajili ya Mungu. Lakini pia hata nguvu zenyewe tunaona hivyo, lakini pia hata muda wenyewe. Kwa hiyo anasema lazima kutoa kama dhabihu iliyo hai baada ya kufa. Na hata miguu lazima kuhakikisha kwamba aeza kwa namna yoyote ile kwamba hii miguu inawajibikaje mbele za Mungu. Ndugu na wasii, tunajua kabisa kwamba unyakuo ni kufumba na kufumbua. Yaani elewa kwamba dakika yoyote. Sasa hivi tuko kwenye shika shika ya mwisho, hatujui siku wala saa, lakini dalili zote zimesha, na kila mmoja sasa hivi anazungumzia hiyo. Kila mmoja, sidhani kwamba kuna mtu ambaye hajasikia huu ujumbe wa kujua kwamba Yesu Kristo kila kitu ameshakamilisha, kufumba na kufumbua. Kwa hiyo lazima kuvikagua pia viungo. Yeremia 33:3 anazungumzia Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Je, kwa habari pia ya viungo vyetu wakiwemo watoto wetu, hao nao pia, kwa sababu nani anapitisha kwenye familia kwamba mume, mke na watoto, nani anapitisha mauti hapo? Vitoeni hivyo viungo vyote. Kwa hiyo ndani ya familia kila mmoja ni kiungo, kwenye nyumba kila mmoja ni kiungo. Nani anapitisha mauti pale? Nani? Mtoto wa kike, wa kiume, nani anapitisha? Yamkini pia msichana wa kazi au nani msaidizi, nani anapitisha mauti? Kila mmoja ni kiungo kwenye ile nyumba, kwenye ile familia. Kila mmoja hicho kiungo lazima atolewe. Kwa hiyo kama mama anawajibika kujenga nyumba, kujenga familia, lazima kumleta kila mmoja kama dhabihu. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 anasema nataka watu wote, sala na dua na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya wote, kwa sababu Mungu anataka wote wajue yaliyo kweli, wote wapatanishwe, wote tuishi maisha ya utauwa, wote tujue hayo yaliyo ya kweli. Lakini pia tunaweza tukaangalia pia hata sehemu za kazi zetu, kila mmoja ni kiungo. Nani anaweza akawa katika ile nafasi aliyowekwa, kuanzia bosi mpaka mdogo wa mwisho? Nani katika nafasi yake anapitisha nini? Anapitisha mauti. Nani kama kiungo? Kwa sababu kama uko kwenye ofisi fulani, wewe pia ni kiungo kwenye ile ofisi. Kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Huyu anafanya nini na huyu anafanya nini? Kila mmoja kama kiungo pale, lazima yeye kama kiungo, yeye binafsi awe dhabihu iliyo hai. Ni kiungo hicho cha kufaa kuhakikisha kwamba Mungu anachukua nafasi kwenye ile ofisi. Na kama hayuko huyo, wewe ambaye umekaa mahali hapo, basi unawajibika kumuinua mbele za Mungu. Timotheo wa kwanza nimesema sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema nataka sala na dua vifanyike kwa ajili ya wote, ili wote wajue yaliyo kweli, ili wote waokolewe, ili wote wapatanishwe. Maana Mungu ndivyo anavyotaka, kwa sababu mpatanishi yupo tayari, na kwamba anataka wote tuishi maisha ya utauwa na utulivu, ili wote tujue hayo yaliyo ya kweli, yanayomfahamu, yanayopendeza mbele za Mungu. Lakini pia tunaweza tukaja pia katika habari ya kanisa. Kwenye kanisa kila mmoja ni kiungo na yuko anapitisha uzima au anapitisha mauti. Je, ni dhuluma kwa dhambi au kila mmoja ni dhabihu iliyo hai takatifu inayompendeza Mungu? Kama tunaona kwamba kwenye Waefeso 4 pale anazungumzia Mungu alitoa wengine, mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti. Sasa kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake, kila mmoja amekaa kwenye hiyo position, ni kiungo kweli, anapitisha kweli uzima, au yeye pia hayuko hapo kupitisha udhalimu, kupitisha dhambi, na dhambi ina maana kwamba ni mauti. Hamjafanya vita hata kumwagika damu kipambana na dhambi. Sasa nani anaingia gharama ya kufanya nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uzima unaingia kwenye ile kanisa, kwamba unafanya bidii gani mwili wako na kila kiungo chako kuhakikisha kwamba nafasi hapo ulipo kwenye hilo kanisa hapo ulipo, wewe ni kiungo muhimu sana. Wewe ni kiungo ambacho kama ni kwa sadaka, kama ni kwa maombi kwa goti, kama ni kwa akili yako, kama ni kwa nguvu zako, kama ni kwa ufahamu wako, kama ni kwa kukesha, kama ni kwa kufanya chochote unachoweza kufanya kuhakikisha kwamba ni dhabihu iliyo hai, ibada inayompendeza Mungu. Wewe ni kiungo kipi? Ukifanya nini ili Mungu apendezwe, ili Mungu afurahishwe, kwamba anasema dhambi zitawale tena, dhambi zitawale tena. Kama kiungo, kwenye hicho kiungo wewe ni nani? Unajitambua kama nani? Ukifanya nini kuwa dhabihu iliyo hai, kuwa dhabihu ambayo Mungu anatukuzwa nao baada ya kufa. Kufa kivipi? Tulikuwa tunaishi kwenye dhambi, lakini sasa basi, na sasa tunapokuja katika wakati huu, naweza kufanya nini? Kila kiungo changu kinafanya nini ndani ya kanisa? Yeye aliye mchungaji, yeye aliye mwalimu, yeye aliye nabii, kila mmoja unaingia gharama kiasi gani? Unaingia kufanya nini? Kwa sababu wakati umeshafika. Nami ningependa tuombe sawa sawa na hili neno kwa ajili ya kuombea nafasi hizo. Tunaona kwamba tumeangalia kwa sehemu chache. Tunaweza kuona kuanzia mtu mwenye binafsi, viungo vyako vimekaaje, kiungo kipi kinafanya nini, kwamba kila kiungo chako kiko sawa sawa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana tunajua kwamba hakuna kijedoo kitakachoingia mbinguni, kwamba kama kuna mahali kiungo kimoja bado shetani anapita pita au amekishikilia au anamiliki, tunaposema huna fungu au huna sehemu, shetani akiangalia, lakini anaona kwamba mimi nina kile pale, huwa nadandia, huwa nakalia, au huwa nashikilia, huwa natumia kufanya hivi, iwe labda kuna ndoto. Hicho kiungo ni wakati wa kuomba. Yeremia 33:3, Mungu atuoneshe mambo makubwa na magumu tusiyojua, ili katika hicho pia hicho kiungo nacho pia kitakaswe, kikombolewe, kipatanishwe, yani kwamba kifunguliwe na kifungamanishwe na Kristo. Maana anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Lakini Kristo anazungumza katika Mathayo 20:28, anasema nilitoa nafsi yangu kuwa fidia kwa ajili ya nafsi Za wengi. Za wengi hao ikiwemo wewe, ikiwemo mimi, akiwepo mtoto, akiwepo baba, akiwepo mke, akiwepo mume, akiwepo bosi na nani kama yeye hajaweza au hajajitambua, mimi ambaye niko jirani au niko hapa ninayoona, ni wajibu wangu kile kiungo kukipatanisha mbele za Mungu, iwe ndani ya mwili au ndani ya familia, ndani ya kanisa au ndani ya ofisi au mpaka level ya kitaifa, mtaani kwetu. Kila kiungo ni wakati huu wa kuingia kwenye kazi ya kukipatanisha. Na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii na hili neno ambalo Mungu wa miungu Yesu Kristo, Warumi sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi wa 14. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila ambaye amesikia na atakayeendelea kusikia na kuona, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuja na damu takatifu nikinyunyiza inayonena mema kwa ajili ya kila kiungo kwa nafasi yake, kama ni kichwa, kama ni mguu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kama ni sikio, kwa jina la Yesu, kama ni jicho, kama ni mkono, kwa jina la Yesu Kristo, kama ni tumbo, kila kiungo mahali pake, damu ya Yesu Kristo ikapite ikanene vile ambavyo hatuwezi kunena, katika jina la Yesu. Mahali pa toba, mahali pa kuomba rehema, kwa jina la Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo ikanene upatanisho. Nami nafungua kila kifungo katika kila kiungo kwa jina la Yesu ambacho adui alifunga ili kiendelee kuwa katika jina la Yesu, katika kutenda udhalimu, katika kupitisha mauti, kwa jina la Yesu. Hiyo kwenye ndoa, kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwenye kanisa, kwa jina la Yesu, kwenye huduma, kwa jina la Yesu, ndani ya mwili wa mtu mwenyewe, katika jina la Yesu. Hata mauti ikapata nguvu. Leo ninatangaza mauti iondoke na uzima uingie, na damu ya Yesu ikapatanishe kila kiungo. Nami nakileta kiungo kwa kiungo, kama ni mume na mke mahali pake, kama ni watoto mahali pake, kama ni bosi, kama mbeba maono, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kiungo kilikouzwa, iwe ni mguu, iwe ni kichwa, iwe ni mkia, iwe ni mkono, chochote kile, natuma damu ya Yesu ukombozi katika jina la Yesu. Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10. Kila na mmoja namweka kwenye nafasi yake kuketi na Kristo, wa Efeso 2:6, kwa jina la Yesu. Nami naachilia mapenzi ya Mungu sawa sana Mathayo 6 mstari ule wa 10. Nami naachilia baraka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina.